Tumkaribishe rais.
Aya, Nyeri hoye! Nyamachaki hoye! Nyeri hoye! Andũ aitũ mũriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi leo nimefika hapa Nyamachaki kwa sababu huyu mbunge wenu Bwana DMM aliniambia ya kwamba kuna mjengo ambayo kwa miaka 10 ilikwama hapa kwa shule yenu, na akaniambia ya kwamba watoto wa hapa wanahangaika, wanahitaji madarasa zaidi. Mimi nafurahi leo ya kwamba huyu mjamaa DMM wakati alikuja kwangu akanieleza ya kwamba ingekuwa ni vizuri tuweze kujenga huo mjengo. Mimi nishampatia milioni 18, na huyu DMM ni mtu mwaminifu. Kwa sababu hiyo pesa, mimi nimekuja hapa leo kuthibitisha ya kwamba madarasa 8 imekamilika na watoto wenu wanasoma ndani yake. Nyinyi mnanielewa jameni? Tulisema ya kwamba mambo ya elimu ni mambo ya muhimu, na ndio niliwaeleza ya kwamba mambo ya elimu tutanyorosha. Ile CBC ambayo ilikuwa inasumbua na wazazi na stakeholders tumenyorosha. Walimu ambao walikuwa wachache shuleni tumeajiri walimu 100,000. Funding ya university na college ambayo ilikuwa na matatizo tumenyorosha. Sasa tuko na funding ambayo tunaita student centered funding model ambayo inashughulikia watoto wetu wote bila ya kuwabagua. Na tumefanya hivyo kwa sababu elimu ni ya muhimu kwa watoto wa Kenya. Tumesema mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wapate nafasi sawa ya kusoma. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaambie wale wanasiasa wa siasa duni, wale wa fitina na vitimbi na sarakasi na propaganda, wawachane na watoto wetu wa Kenya, wawachane na siasa ndogo ndogo, wawachane na vitimbi na wachane na sarakasi. Keep off our children. Watoto wetu wa Kenya wote wapate nafasi ya kusoma, kwa sababu masomo ndio ile rasilimali ama empowerment jamii ama taifa inaweza kutoa kwa vizazi zetu zote, tukianza na watoto wetu.